Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwa na hatia, sisi Ichung'wah na wengine, kukuelezea ukweli. Manake Kenya inaenda pamoja, hatuwezi tenganisha Kenya, lazima tuishi pamoja na wale wengine. Na uzoee, tuko ndani sasa wote. Mjaluo ako ndani, Mluhya ako ndani, Mijikenda ako ndani, Turkana ako ndani, Mutharaka ako ndani, Mkikuyu ako ndani. Soea sasa, manake ndio Kenya ambaye tunaendelea naye. Na going forward, hakuna mtu atakuja tena kugawanya Kenya. Sisi na yangu ndio ya mwisho hii. Wameru, Wakikuyu na Waembu. Watu walikuwa nafikiria hatuwezi chagua mtu mwingine kutoka nje. Hiyo 2017 tukachagua William Samoei Ruto ambaye sio Mkikuyu, sio Mmeru, tukamchagua. Ile Wakenya walikuwa nangojea, it is whether we can be trusted. Saa hii sisi wenyewe ile heshima tulikuwa naye tunataka sasa kumwagia maji. Sisi tumesema hiyo heshima tutaweka, kushikilia wengine, kushikilia serikali, kuunga William Samoei Ruto mkono na kuwafanyia kazi. Hiyo ndio ya muhimu sana kwenye hii dunia. Tumpatie miaka ingine 5. Hiyo bora umesema ni ya Mungu huko mbele. Hiyo ni Mungu anapanga, si ndio hiyo jameni? Ili hiyo siasa tuanze after 2022, tuulizane huko mbele tutakaa namna gani? Kama tumechagua William Ruto ambaye hata sio kasi ni yetu. Sasa hiyo ingine tutakuja kukosana. Ati wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mumeru, wewe sijui ni wa wapi, wewe ni wa wapi. Hiyo tutakuja tukae chini pamoja, tuseme Wakenya wengine wako pamoja, tuendelee na sisi kama Wakenya wengine.